Filamu ya katuni nayo iliuza sana mwaka 94 na miaka iliyofuatia, kiasi kwamba ikapelekea mwaka 2019 hao hao Walt Disney Pictures watoe tena filamu nyingine, yani remake ya Lion King kama ile ambayo walitengeneza mwaka 1994, na filamu hiyo imekuwa mashuhuri sana. Kwa sasa hivi imeingia ndani ya 10 bora ya filamu zilizouza sana duniani, na imezinduliwa juzi tu mwezi wa saba, juzi mwezi wa saba, yani huu ni mwezi wake wa pili. The Lion King hii ambayo wamefanya kina Beyonce na wasanii wengine. Nafahamu Watanzania walichukia kweli kweli kwamba kwa nini hawahitaji Tanzania, lakini vile vile producer mwingine anajulikana kama Simon Fuller naye akatengeneza filamu nyingine katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, nayo ipo Tanzania, ambayo pia hawajataja neno Tanzania hata moja katika filamu ile, na wala hawakutushirikisha kwamba wanaunda filamu, lakini hawajatenda dhambi yoyote ile, kwa sababu wale ni wafanyabiashara, wametafuta mahala ambapo wataenda kushoot filamu yao, wameona Tanzania ndio nchi pekee wanakoweza kupata nature ya uhakika, authentic nature. Wamekuja wameshoot. Serengeti ni hifadhi maarufu zaidi. Amesema hapa Queen Elizabeth Makune kwamba pengine Serengeti inaweza ikawa ndio hifadhi bora zaidi duniani, kwa sababu mwaka huu tumeshinda tuzo ya kuwa hifadhi bora zaidi barani Afrika. Na hivyo ndio maana hawa maproducer magiant wa kule Hollywood wanakuja kutengeneza filamu zao hapa Tanzania na zaidi zaidi pale Serengeti. Lakini sisi hatujawahi kuona thamani ya kutumia sanaa ya filamu katika kutangaza vivutio vya utalii. Kwa hivyo nimekuwa nikitafakari kwa muda mrefu, lakini pia nikisoma comments za Watanzania wenzangu kwenye mitandao kila wakati ambapo filamu ambazo zinatengenezwa na wageni zinapofanywa hapa Tanzania, alafu Tanzania haitajwi, alafu zinaenda kung'aa huko duniani.
Steve anasubiria neno tu hapo Msenge. Alipo pale atainuka tu hapo.
Mfano mzuri ni The Lion King, lakini pia hiyo movie inayoitwa Serengeti, ambao walau hawa watu wa Serengeti tumezungumza nao na wamekubali kushirikiana nasi katika kuitangaza filamu ile. Kwa hivyo tutafanya joint partnership kwenye promotion ya hiyo filamu, na Tanzania sasa itaanza kutajwa. Wamefanya premiere mwezi wa 8 tarehe 4 pale New York, lakini watakapoendelea na premiere nyingine wataitaja Tanzania. Walau hawa wamekubali out of goodwill, kwa nia njema tu, kwa nia ya kutusaidia, lakini hawalazimiki kufanya hivyo kwa sababu wakati wana shoot walitulipa gharama zote ambazo walipaswa kulipa, kuingiza kamera kwenye hifadhi walilipa. Kwa hivyo hawajatenda dhambi yoyote ile, lakini wamekubali pia kutupa ofa ya kuitaja Tanzania katika matangazo ya filamu ya Serengeti atakayofuatia. Lion King bado tunaendelea kuzungumza nao, lakini mimi najiuliza kwamba kwa nini tusubiri kudandia treni za watu ambao wana safari yao? Kwa nini sisi tusitengeneze safari yetu? Hivi miaka zaidi ya 50 baada ya uhuru tunashindwa kutengeneza filamu yetu? Na hawa wasanii ambao wameibuka wenyewe kwa vipaji vyao bila msaada wowote ule wa serikali wala wa mtu yeyote yule, wameibuka tu wenyewe. Tunawaonaga tu sisi kina JB hawa toka tunakuwa, wanaanza wanaibuka, michezo inakwenda, mwisho wako wamekuwa watu mashuhuri sana, wanajulikana Tanzania na bara la Afrika na pengine na huko duniani wanawafahamu. Sasa pamoja na uwepo wa watu wote hawa wenye vipaji, sisi kama nchi tunashindwaje kutengeneza filamu? Kwa hivyo wakati ndugu Nyerere anazungumza hapa, alipotaja kwamba watatengeneza filamu hivi ama comedy, ilikuwa ni kama mawazo vague vague hivi, yapo yapo tu, hayakuwa serious. Mimi nataka tuwe serious kwenye mawazo haya, tutengeneze filamu yetu wenyewe, tutafute madirectors wa kimataifa, script writers wa kimataifa, tutengeneze filamu yetu, tutafute actors wa kimataifa, fanye pamoja na hawa wa kwetu, tuunde filamu fulani konki hivi. Nadhani hatutoshindwa, nadhani hatutoshindwa, tutaweza. Kwa hivyo mimi natoa agizo kwa katibu mkuu wa wizara yetu Ashirikiane na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni kwa kaka yangu Dr. Mwakyembe ili kiundo kikosi kazi hivi tuone ni kwa kiasi gani tunaweza tukatengeneza project ya filamu kubwa ambayo inaweza ikauza kimataifa. Tunaweza tukatengeneza filamu ya ujangili, tunaweza tukatengeneza filamu ya uwindaji, tunaweza tukatengeneza filamu ya changamoto ambazo watalii wanaweza wakazipata huko kwenye hifadhi. Nafikiri ni Taji au nani alizungumzia hapa filamu wameharibikiwa tairi, wanarekebisha, wanazungukwa na simba na vitu kama hivi. We can do that. Hatuwezi kushindwa kuunda kitu kama hicho. Tuna maprofesa wako chuo kikuu, wapo pale Bagamoyo, wote hawa wana ujuzi pale kwenye bodi ya filamu, kuna wataalamu. Kwa nini hatuwakusanyi hawa wote tukatoka na filamu hata tatu hivi katika huu mwaka mmoja? Kwa hivyo, ndugu wasanii mlioko hapa, mmenipa changamoto ya kuanzisha miradi hata miwili ama mitatu ya filamu katika mwaka huu mmoja uliosalia wa awamu ya tano muhula wa kwanza, na mimi nikiwa waziri. Lakini pia jambo lingine ambalo napenda kulizungumzia, wakati anazungumza hapa Mheshimiwa Jaji Thomas Mihayo, mwenyekiti wa bodi ya utalii, alizungumzia kwamba hivi kwa nini hatufanye harusi zetu kwenye hifadhi huko? Tukienda kule kwenye hifadhi utakuta wazungu wamekuja kuoana Serengeti ama wamekuja kuoana pale Tarangire, wanafanya harusi kule wazungu, watalii. Hatujawahi kuona harusi ya Mswahili mmoja hivi ya mwezi kama mimi imefanyika kule kwenye hifadhi, hatujawahi kuona. Lakini mimi nikapata wazo kwamba kwa kuwa hatujawahi kuzitumia fukwe zetu vizuri na fukwe zinatengeneza mandhari nzuri sana ya burudani, mapumziko na starehe. Kwa nini tusiwe na boti ambapo watu wanaweza wakaenda kupata brunch kwenye boti, ama wakaenda wakafanya harusi kwenye boti, ama wanaweza wakazunguka kutoka Zanzibar wakapita Bagamoyo wakaenda kwenye visiwa kule wakafanya picnic na kurudi. Kwa nini hatuinayo? Ama wanaenda kwenye boti wanafanya dinner huko, wanarudi saa 8 za usiku, wanaenda majumbani kwao kulala. Na hizi boti wala sio expensive kiasi hicho, zinachongwa tu hapo Pakistani, boti za mbao zinakuwa zina float kwenye maji huko, watu wanaenda wanafanya party yao. Kitu kama hiki kinafanyika kwenye boti. Watu mnajisahau kama mpo kwenye boti, baadaye mkitoka nje baada ya mkutano wenu kumalizika ama sherehe yenu kumalizika, mkienda hapo nje mnakuta maji na giza, ni usiku. Hivi vitu vinafanyika. Sasa ninawaagiza TANAPA wanunue boti moja ya namna hiyo, boti ambayo itaweza kufanya safari zake kutoka Dar es Salaam, labda pengine Slipway kwenye ule ufukwe pale Yacht Club, ikaenda Bagamoyo au Pangani ama Tanga, ama ikaenda Zanzibar ama ikaenda Pemba na kurudi, ama watu wakakodi wakafanya party, ama watu wakaingia mle wakafanya brunch. Kunakuwa kuna package na kinakuwa ni kitu fulani kizuri. Kwa hiyo inakuwa ni restaurant ambayo inatembea kwenye maji, na hiyo haishindikani. Kwa hivyo ninataka TANAPA waniletee mapendekezo ya namna ya kutekeleza agizo hili ili tuweze kuwafanya Watanzania waenjoy nature na upekee wa nchi yao. Kampeni hii ya Twenzetu Kutalii inazungumzia ku celebrate the beauty of Tanzania, kusherehekea uzuri wa Tanzania. Kama kweli tunataka kusherehekea uzuri wa nchi yetu, ni lazima tuufaidi kwa kushiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zitatufanya tuuone uzuri wa nchi yetu. Twende tukatalii kama kampeni yenyewe inavyosema, tukafanye shughuli mbalimbali kwenye vivutio vya utalii, na sio gharama kubwa kiasi hicho kama inavyozungumziwa. Kwa mfano, kwenda Mikumi unaweza ukaenda na paso yako kutoka Dar es Salaam mpaka Mikumi, mafuta sidhani kama yatazidi shilingi 100,000, na pale unaweza ukaingia na hiyo paso na ukafanya utalii na ukatoka ukarudi kulala Morogoro kwenye Hata kwenye lodge ya shilingi 30,000. Na hata ukitaka kulala ndani ya Mikumi yenyewe unaweza ukalala, kwa sababu mle ndani tumejenga hostel za gharama nafuu ambazo kwa usiku mmoja ni shilingi 30,000 tu. Kwa hivyo Watanzania wengi huwa wanadhani kwamba ni gharama kubwa sana kwenda kutalii na kwamba hawawezi kwenda kutalii na kwamba kutalii ni kwa ajili ya wazungu na wageni kutoka nchi za mbali. Hapana. Kwanza ni jambo la ajabu kidogo ambalo sisi Waswahili tunalo. Mheshimiwa Jaji Mihayo alizungumzia kwenda kutembea nyumbani. Hilo ni jambo mojawapo la mapumziko. Lakini hivi mtu unawezaje kufanya kazi siku 365 bila kupumzika? Mapumziko yako wewe ni jioni ukitoka kazini, ni kwenda baa, unapiga masanga mpaka asubuhi, unaenda nyumbani kulala. Kesho unaamka umechoka, unaenda kazini umechoka, na maisha yako ni hivyo mpaka mwaka unaisha. Hauna muda unaweza ukapumzika na familia na marafiki. Kwa nini tusijenge utamaduni mwisho wa mwaka, wakati wazungu wameondoka, tunaenda wenyewe kutalii kwenye vivutio vyetu? Ni gharama ni nafuu sana. Tunakwenda marafiki, familia 4 5, mnakodi gari lenu, mnakwenda kwenye hifadhi, mnakaa kule, watoto wanacheza pamoja, wanajenga urafiki pamoja, mnapumzika. Walau hata wiki moja mtu unajipa ya mapumziko katika mwaka mmoja ambao umekuwa uko busy sana. Hicho kitu hakishindikani na gharama sio kubwa kiasi hicho. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mimi nadhani kampeni hii ya Twenzetu Kutalii itapaswa kuyaibua ili Watanzania sio tu wafaidike.